Sisi ni imani yetu kwamba kama tukichukua hatua ambazo zinachukuliwa sasa hivi na serikali katika kuimarisha kilimo, ikiwa ni pamoja na kuondoa vikwazo mbalimbali kwenye uwekezaji, itatusaidia sana kuboresha kilimo chetu. Na eneo hili la Nyanda za Juu Kusini ndio kiini cha uzalishaji wa mazao mbalimbali. Kwanza tuna bahati kwamba mvua zinanyesha kwa kiwango kikubwa, zinatosheleza. Lakini ardhi ni nzuri, maeneo yanafaa kwa kilimo, kiwe ni kilimo cha umwagiliaji, kiwe ni kilimo cha kawaida cha kutegemea mvua. Sasa katika hali hii ambayo tunayo, kwa kweli lazima tuchukue hatua za kuweza kuboresha miundombinu katika maeneo haya ili uzalishaji sasa uongezeke mara mbili au mara tatu au hata mara 10 zaidi, kusudi tuweze kutoa mchango mkubwa na kulisha maeneo mengine yanayohitaji haya mazao tunayoyazalisha. Naelewa kwamba nchi yetu tumeweka mkazo zaidi katika kuimarisha miundombinu katika haya maeneo, na sisi tunaona kwa mfano uwepo wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe. Uwanja huu tutakapouimarisha kabisa, tukaboresha zile huduma zikawa sawa sawa, itakuwa ni fursa nzuri sana kwa wawekezaji mbalimbali kwenye sekta ya kilimo, kwenye mazao ya matunda, kwenye mboga mboga, kuweza kuzisafirisha na kupeleka katika maeneo mengine hapa duniani. Ni imani yangu hizi juhudi zitaendelea. Lakini pia kuna nchi nyingi ambazo zinapakana na hii mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Kuna Msumbiji, kuna Malawi, kuna Zambia, kuna DRC na nchi nyingine ambazo hatupakani nazo. Lakini pia kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna Uganda, kuna Kenya. Sasa hivi kuna mahitaji makubwa sana ya mazao yetu katika hizi nchi. Kwa hiyo lazima tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba tunawekeza na tunazalisha vya kutosha ili tuweze kufikia masoko haya ambayo yanapatikana katika maeneo haya. Mheshimiwa Rais wetu ameshaonyesha kabisa nia na ameshaonyesha kwa matendo nini kinahitajika hapa nchini. Kwa vikao kadhaa ambavyo amevifanya na wawekezaji na wafanyabiashara na hatua ambazo tumechukua kama serikali katika kutatua vikwazo vya biashara, ni imani yangu kabisa kwamba hatua hizi zitazaa matunda mazuri na zitafanya uwekezaji katika nchi yetu uwe ni mwepesi zaidi. Ni imani yangu kwamba kwa kutambua haya sasa wawekezaji mbalimbali watajitokeza katika kuweza kuwekeza katika sekta hii ya mazao haya ya matunda. Nimeambiwa kwamba mwaka 2017 sekta hii ndogo ya matunda na mboga mboga iliweza kufikisha dola za Marekani milioni 764. Lakini hizi tunasema kwamba ukilinganisha labda na mwaka 2005 ambapo tulipata dola za Marekani 64 tu, sasa hivi tumefika dola milioni 764. Kwa kweli hili ni ongezeko kubwa na ni hatua kubwa ambazo zimefanyika. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sekta binafsi pamoja na taasisi mbalimbali ambao mmeshiriki kuhakikisha tunafikia hayo malengo. Lakini kwa hali tulio nayo na utajiri mkubwa tulio nao, bado tuna nafasi ya kuweza kuongeza uzalishaji na tukapata fedha nyingi sana. Nchi ya kwetu, nchi moja jirani hapa kama Kenya, inapata fedha nyingi sana kutoka kwenye hii sekta. Wanapata hela nyingi mno. Kwa hiyo na sisi kwa mazingira tulio nayo tunaweza tukafanya vizuri zaidi na tukaweza kufika mbali zaidi kuliko hata pengine tukawazidi hao wenzetu. Ninajua kwamba nchi kama ya kwetu ambayo tumeamua kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi katika maeneo mengi, mageuzi haya yanaonyesha katika viashiria vya kiuchumi. Tunaona kabisa sasa hivi mfumuko wa bei umeshuka, umekuwa uko karibu 3%, ambao ni hali nzuri sana katika kuweza kuvutia wawekezaji. Lakini pia uchumi wetu umeweza kukua sasa, tunaona kwamba unakuwa kwa takriban 7% kwa mwaka, karibu miaka kadhaa umesimama hapo. Na sekta ya kilimo sasa inaonyesha kwamba inaendelea kukua zaidi, na ni imani yangu kwamba katika hatua ambazo sasa tunazichukua kuimarisha hii sekta ya kilimo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuja na sera nzuri ya kilimo, lakini na sheria ya kusimamia kilimo chetu, Ni imani yangu kwamba mchango wa sekta ya kilimo utakuwa ni mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu.